Unaangalia Al Kheri Online TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Wapendwa watukufu, tunasikitika kuanza jambo letu kwa kuchelewa sana. Yani ilikuwa huu muhadhara si tupate mchango, muda wa kutolea mchango kwenye hizo mada ambazo tumeziandaa, lakini ala kuli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki yale tuliyokusudia tuweze kuyafikia, lakini pia akifanye kikao chetu hichi ni katika mema yetu yatakayotusaidia katika maisha yetu ya duniani, lakini pia maisha yetu ya akhira. Nikumbuke neno moja alilolisema mmoja wa viongozi wetu wakubwa. Yeye alikuwa anahimiza mtu anapofanya jambo lolote alifanye kwa ufanisi mkubwa, lolote lile basi akusudie kulifanya kwa ufanisi mkubwa, mpaka mwenyewe akawa ana kauli mbiu yake anasema la'allaha munjia. Vipi? La'allaha munjia. Tena sote, kwenda hili tendo hili ninalolifanya likawa ndiyo tendo litakaloniokoa mimi kwa Mungu. Tunafanya amali nyingi za kheri, eh? Nyingi tunafanya, lakini katika hizo nyingi hatujui ni ipi ambayo hiyo ndio itakupandisha daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila utakacholifanya basi jitahidi ukifanye kwa itqani, kwa ufanisi na kwa usahihi na kwa ikhlasi ya hali ya juu, ukiwa unataraji kwamba hilo pengine ndilo litakalo kubeba. Kwa hiyo tuichukueni semina yetu hii ikiwa tunaiona kwamba la'allaha munjia, pale panapotakiwa kuchangia, pale panapotakiwa kuulizwa, pale panapotakiwa kushiriki, pale panapotakiwa chochote kile, basi wewe fanya kwa moyo mkunjufu, kwa ikhlasi kabisa. Yawezekana huu mchango tuliokaa hivi sasa kujadili kitu fulani ikawa ndiyo sababu ya sisi kuweza kuokoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilichokiandaa katika mhadhara huu wa kwanza, tumeandaa kuhusiana na malezi. Kwa nini malezi? Tumeandaa malezi kwa sababu kila mmoja ni shahidi, kila mmoja ni shahidi kwamba tuna mharibiko au tuna mmong'onyoko au wengine wanasema mmomonyoko wa maadili na tabia njema katika umma ambao tunao. Si viongozi wa dini, si wanasiasa, si watu wa kawaida. Kila mmoja sasa hivi anashtakia, anaumia kuhusiana na mmong'onyoko wa maadili unavyotutafuna katika jamii zetu. Sasa miongoni mwa watu ambao hao ni wadau wa kutengeneza maadili katika jamii, basi ni sisi walimu. Ni sisi walimu, hasa hasa sisi walimu wa dini, iwe ni walimu wa Qur'ani, iwe ni walimu wa masomo mengine ya dini, lakini ili mradi kwa kuwa wewe ni mwalimu wa dini, basi jukumu lako nambari moja ni kutakasa nafsi za wale ambao unawalea wakaepukana na tabia ambazo haziko sawa sawa. Hili tunaliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuelezea mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alimueleza akasema, Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, alafu ndio wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kwamba yeye ndiye aliyempeleka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lengo na kazi zake akaanza kuzihesabu, alafu akasema wayuzakihim, anafanya kazi ya tazkiyatun nafsi ambayo ndiyo tarbia, ndiyo malezi. Halafu ndiyo akapewa kazi nyingine, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akawa ndiyo kazi ya kusomesha. Kwa hiyo utaona katika hii aya namna inavyomueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inamueleza kwamba yeye ni mtu anayeshughulikia malezi kwanza, halafu ndiyo taalimu. Kwa hiyo na wewe mwalimu hivyo hivyo, uwe utakavyokuwa, basi jukumu lako la kwanza ni kulea na kuhakikisha unaweka misingi imara ya maadili yaliyo mema, ili uwe umemfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapaswa kukumbushana, tukumbushane ya kwamba sisi kama walimu au sisi walimu, basi jukumu letu kabla ya kusomesha, jukumu letu nambari moja ni kufanyaje? Ni kulea. Jukumu letu nambari moja ni kulea. Kutokana na umuhimu huu wa malezi, kutokana na maharibiko haya ya maadili tulionayo kwenye jamii zetu, kwenye vijana, kwenye watoto, basi tumeona tuweke hii mada au maudhui inayohusiana na malezi. Tungelimuomba kiongozi wetu hapa yule aje atuoneshe namna na mambo yanavyokwenda alivyotusetia. Sheikh Rajab, Maalimu alama yuko wapi?
Naam. Okay. Na nimetoka kidogo, nampigia simu.
Ametoka tena? La haulu la haulu la haulu. Halafu tutakuja kuangalia lengo kuu la malezi. Halafu tutaangalia sifa za mlezi bora. Mwisho tutaangalia njia ambazo kupitia njia hizo tunalea au tunatakiwa tulee kupitia njia hizo. Mchoro mbili moja.
Moja tunaambia.
Umeona hapo eh? Lakini kutokana na muda wetu namna ulivyo, itabidi twende haraka haraka haraka. Tuweke ile nani?
Sawa.
Sheikh nani? Wakubwa ile.
Ndio hiyo.
Umeona eh? Tumshukuru.
Tumia tu hiyo. Tunasema tu.
Maana ya malezi. Tukitoka maana ya malezi, tutakuja tutaangalia pia kama tulivyosema lengo kuu la malezi. Tutaangalia sifa za mlezi bora, ana sifa gani mlezi bora. Tutaangalia pia njia za malezi, njia bora za malezi. Moja kwa moja twendeni tukaanze kuona maana ya malezi ni nini. Malezi maana yake, Al-Imamu Al-Baidawi amesema, ningeomba kitu kimoja Sheikh Faridi, haiwezekani ikatolewa kopi kila mmoja akapata kopi yake baadaye. Niombe utakaloliona pale lipo, wa hilo usiliandike. Lile utakalo limetoka katika kinywa, alafu ukaona hili unalihitaji na pale halipo, hilo lifanyeje? Liandike. Tayari? Barakallahu fikum. Al-Imamu Al-Baidawi ameeleza maana ya malezi, akasema ya kwamba malezi ni kukifikisha kitu katika ukamilifu wake hatua kwa hatua. Kukifikisha kitu katika ukamilifu wake, lakini hatua kwa hatua. Yeye ameyatazama malezi katika sura ya upana sana, ndiyo maana akaeleza Ni kukifikisha kitu. Hakusema mtu. Engesema mtu, basi maana yake ni kwamba malezi yengekuwa yanafungamana na mwanadamu peke yake, lakini kasema kitu. Yawezekana kabisa una mnazi wako, ule mnazi unatakiwa uutunze, uushughulikie, uufanyie kila kitu mpaka uje ufikie uweze kuuza au kutumia nini? Nazi. Huo ndio ukamilifu wa ule mnazi ambao ni kitu, nao pia unahitaji kulelewa. Usipo utunza ule mnazi, utafikia hatua ya kuja kutumia nazi? Hapana. Basi hivyo hivyo lete kwa mwanadamu. Usipomkuza vyema mwanadamu, usipomwandaa vizuri mwanadamu, huwezi ukaja ukafikia wakati sasa upate ukamilifu wa mwanadamu, ambao ukamilifu wa mwanadamu ni mwanadamu kujua muumba wake anataka nini akamtekelezea, mzazi wake anatakiwa afanyiwe nini akamtekelezea, jamii inayomzunguka, familia yake inatakiwa yeye ana majukumu gani kwa ile familia yake, kwa ile jamii inayomzunguka. Huku ndiyo kufikia ule ukamilifu wa mwanadamu. Lengo kuu la malezi ambalo pia tayari ndio hili tumeshaligusia, kumfikisha mwanadamu katika ukamilifu wake. Ukamilifu wa mwanadamu ni ule wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Huo ndio ukamilifu, kumfikisha mwanadamu akafika hapo kwenye kumwabudu Mola wake kisawasawa, kwenye kumtendea haki zake mtume wake kisawasawa. Kama tulivyozungumza mwanzo, kutokana na muda tutakuwa tunakwenda spidi kidogo ili tuweze kuwahi au kuendana na wakati wetu. Sifa za mlezi bora. Mlezi bora jamani, mlezi akiwa bora ndipo ambapo mlezi ataweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Mlezi akiwa sio bora, mlezi hatafanikiwa na pengine hatatekeleza kabisa yale majukumu yake. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia sisi wanaume, takhayyaru linutafikum, chagueni mahala sahihi pa kuweka mbegu zenu za uzazi. Usipochagua ukaokota okota, utakuja kuwaokotea watoto wako mama ambaye hana matunzo, hana malezi kwao. Matokeo yake utakuja kujenga familia au utazalisha watoto ambao hatajigamba nao Mtume Muhammad, hatajigamba nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika upande wa pili nao kina mama wale mawalii wakaelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawu. Sio kila atakayekuja tu. Ni kwa nini? Kwa sababu mlezi akiwa ana sifa zile za ubora, tunatarajia na yeye atalea kwa ubora ule ambao anao yeye. Hivyo kuchagua sifa za mlezi, ukaangalia sifa katika kutafuta huyo mlezi sawa sawa, mlezi huyu awe ni mzazi mwenzio au mlezi huyu unamtafuta mlezi kule shuleni kwenye shule zetu za day au shule zetu za boarding, unatafuta patron, unatafuta matron. Lazima uwe na sifa ambazo hizo ni za mzazi, ni za mlezi. Lakini pia unatafuta mwalimu. Mwalimu naye ana jukumu la kulea. Mwalimu si kanuni yake, si kazi yake na jukumu lake kuhakikisha kasomesha kanuni imeeleweka kamaliza. Hapana. Katika shule zetu sisi hatutakiwi tuwe namna hiyo. Sisi kwetu zile dakika 70, 40 anazokaa mwalimu na mtoto ni lazima aathiri kiimani. Hivyo lazima huyo mwalimu wako, huyo patron, Huyo matron uhakikishe anakwenda katika sura za namna hii. Sifa ya kwanza, anatakiwa mlezi awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa mlezi awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlezi akiwa yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanikiwa mlezi huyu kwenye kazi yake ya kulea ni shida au ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu taufiki yenyewe ya kumuongoza mtu anayo nani? Innaka la tahdi man ahbabta, si ndio? Wewe humuongozi umtakaye, lakini Mwenyezi Mungu amuongoza yule anayemtaka. Kwa hiyo kumbe muongozaji mpaka mtu akafikia kwenye ukamilifu, muongozaji wa uhakika ni nani? Ni Allah. Lakini wewe ndiye unayelisimamia hili. Hivyo basi yule mwenye hidaya yake, wewe mlezi unatakiwa uwe karibu naye. Tungelikuwa tuna muda hapa, tungesimama dakika 10 tukajaribu kutafuta ni kwa namna gani sisi walezi tutakuwa karibu na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungeweza kusimama dakika 10 ili tufanye, ndio semina shirikishi, kila mmoja katika nyinyi atuambie ni vipi mtu atakuwa karibu na Allah ili tujisogeze kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini badala ya dakika 10 tupate japo dakika 3. Jamani walezi, jamani walezi, tunatakiwa tuwe karibu na nani ili tufikie malengo ya kufanyaje, ya kulea. Tunakuwaje karibu na Mwenyezi Mungu? Swali lenu hili, swali linaelekezwa kwenu. Tunakuwaje karibu na Mwenyezi Mungu?
Nyosha mkono tutakusikia kwa sauti.
Naam. Naam mwalimu. Kumuomba.
Muomba nini?
Tukimuomba tunakuwa karibu naye. Asante. Sisi kwetu katika semina kama hizi hakuna jawabu ambalo hilo eti sio sahihi. Sisi majawabu yote sahihi. Wewe tuna uwezo wako wa kuitetea hoja yako. Kwa hiyo pengine anaweza kuitetea, ukimuomba unakuwa naye karibu, au sio? Inshallah. Asante mwalimu. Naam habibi.
Kuyafanya yote ambayo ameamrisha na kuyaacha yote ambayo ameyakataza.
Ili jibu bonge moja la jibu. Kufanya yote aliyoyaamrisha na kuyaacha yote aliyoyakataza, tayari unakuwa karibu naye Mwenyezi Mungu. Kwa mpaka inafika wakati unanyua mikono, mwambie ya Rabbi, niongozee mwanangu fulani. Mwenyezi Mungu anamuongoza. Asante mwalimu. Naam.
Sheikh alinyosha.
Ipo wapi? Naam Sheikh, karibu.
Kwa kufanya ibada.
Kufanya ibada. Sheikh ashafunga, ndo ukifanya ibada kwa hiyo tusipoteze tena muda. Mwalimu asante bwana. Ingekuwa ni kwewe kwenye watoto watoto ningekupa pipi. Nimpe pipi eh? Sijaja nazo. Kuna tasbihi tu. Mwalimu pipi hapa. Barakallahu fiki. Kwa karibu na Mwenyezi Mungu. La pili, kuwa na elimu ya malezi. Hii ni sifa nyingine nambari 2. Aya yanaonekana hapa msiandike. Kuwa karibu, sorry, kuwa na taaluma ya hiyo nini? Malezi. Jamani, malezi, mtu kufanya kazi ya kulea ni kitu ambacho kinahitaji kuwa na taaluma kubwa. Yaani huu ni uwanja mpana sana. Kwa nini? Jamani, nyie walimu eh? Walimu eh? Njia mnazozitumia kuwasomesha watoto wa miaka 3, 4, 5, tayari hao siku hizi wako nasari wanasoma eh? Si ndio? Si enzi yetu ilikuwa tunakimbizana tu barabarani. Sasa hivi wanaenda shule saizi yao miaka 3. Si ndio eh? Je, zile mbinu, zile njia unazozitumia kuwasomesha watoto wa darasa, watoto wa miaka 3, 4, 5, ndiyo mbinu zile zile unazozitumia kuwasomesha watoto wa miaka 13, 14, 15? Ni swali eh? Ndio hizo hizo tofauti. Kwa nini tutumie njia tofauti kwenye kuwasomesha watoto wa miaka 3 na 4 zisiwe sawasawa na wale wa miaka 8, 9, 12? Kwa nini?
Naam, Samina shirikishi. Karibu ukhti.
Kwanza uelewa wao hauko sawa.
Uelewa wao hauko sawa kwanza. Pili, asante, jazakallah khair. Naam,
Mtoto anakuwa yeye hana chochote, anakuwa memory haina chochote. Wale ambao kidogo wamechangamka tayari kuna vitu vingine vishaingia, kwa hiyo kuna lazima kuona utofauti wa namna.
watoto wa miaka 3 kichwani kwao hakujawa na kitu. Anaweza akaitetea hoja yake, lakini mimi sikubaliani naye. Miaka 3 hakuna kitu? Hapana. Naam ustadhi, asante habibi.
Inaangalia capacity ya mtoto, capacity ya ubongo wake, mtoto mdogo na mtu mkubwa tofauti. Kwa hiyo anapewa vitu kwa mujibu wa capacity ya kimsingi.
Ndo kama lile pale. Asante. Jamani, hata maumbile yao, mtoto wa miaka 3 na mtoto wa miaka 12, awe mvulana awe msichana, ni vitu viwili vipi? Basi mahitajio yao pia ni sawa sawa, ni tofauti. Basi njia za namna ya kuwalea pia ni sawa sawa. Hivi mtoto wako au mtoto wa mwenzio wa miaka 18, huyu bado unakurupuka kumlea kwa bakora tu eh? Eh? Haijafika wakati mtoto huyu kuja kukaa naye mkajadiliana kuhusiana na kile ambacho yeye anakiona ni tofauti na unavyoona wewe? Haijafikia wakati huo? Ushafika? Je, huyu mlezi akiwa hana taaluma hiyo kwamba mtoto wa miaka 2, mtoto wa miaka 9, mtoto wa miaka 20, hawa ni tofauti kwenye vitu vyao vya kiakili, vitu vyao vya kimwili, vitu vyao vya aina yote ni tofauti. Lakini yeye kwa kuwa taaluma hana hayo, anaweza asiyajue. Matokeo yake njia na mbinu anazozitumia kumlea mtoto wa miaka 5 akazitumia njia na mbinu hizo hizo kumlea mtoto wa miaka mingapi? 20. Kuna kufanikiwa? Kuna kufanikiwa? Hakuna. Kwa hiyo taaluma ya malezi ni kitu muhimu sana. Pameeleweka hapo eh? Tayib, mwalimu twende. Okay. Kutambua na kuhisi ukubwa wa majukumu yake. Hakuna kazi kubwa duniani kama kazi ya kulea. Hakuna kazi kubwa kama kazi ya kufanyaje? Ya kulea. Na hakuna kazi ambayo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta mitume yote aliyoileta, kazi yao ilikuwa ni kufanyaje? Kulea. Hili ni jukumu kubwa. Hili ni jukumu kubwa. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Tayari ni jukumu eh? Jukumu la kumuokoa, jukumu la kuiokoa familia uliopewa jukumu la kuilea. Sawa sawa nyumbani kwako familia yako, sawa sawa ni watoto wa watu pale kazini day, sawa sawa ni watoto wa watu pale boarding. Yote hiyo unaingia hapo eh? Uwaokoe wale waepukane na moto. Moto uliokusudiwa katika Suratu Tahrim ni moto huo. Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Lakini na sasa hivi duniani kuna moto au hakuna? Sasa hivi duniani, dunia kuna moto wa ushoga. Ukweli si kweli? Upo eh? Wale watoto uliopewa unatakiwa wale watoto uwaepushe na moto huo. Au haujawa moto huo? Sasa hivi tuna moto wa kubeti. Tuna moto wa kubeti. Moto si moto eh? Tuna moto wa mmong'onyoko wa maadili kiujumla. Moto si moto? Moto. Watoto uliopewa una jukumu wewe la kuwaepusha na moto huo. Ukihisi ukubwa kwamba jukumu ulilonalo ni kubwa, utaweza kulea sawa sawa. Ukihisi kwamba unahisi masulia, unahisi kwamba umepewa jukumu. Mtizame yule Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, alikuwa ni kijana mdogo tu, Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qur'ani inashushwa, walikuwa ni kijana mdogo tu wakati Sayyidina Abu Bakri na Sayyidina Umar walipopata fikra ya kuikusanya Qur'an. Mnanifahamu? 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 Aliitwa yule akaambiwa, innaka shabun la nattahimuk. Maneno haya wanayazungumza mzee Abu Bakri na mzee nani? Na mzee Umar. Hakika yako wewe ni kijana ambaye sisi hatuna tuhuma na wewe kwamba ni kijana safi, hatuna shaka. Tunachotaka kukwambia ni kwamba tuikusanye hii Qur'ani yote tuiweke mahala pamoja. Jukumu hili tunakupa wewe, ndio utakayekuwa kiongozi wa hilo jopo utakaloliunda. Tizama, yule bwana alihisi ukubwa, alihisi ukubwa wa jukumu alilopewa, mpaka akasema, laiti wengelinipa jukumu la kuuhamisha mlima ule pale, ule mlima ule ni uhamishe usiwepo, ni upeleke sehemu nyingine, basi hili lingekuwa ni jukumu dogo kuliko hili jukumu mlilonipa nyie wazee. Ni jukumu zito, ni jukumu lililo kubwa. Si mnanielewa? Hawa ni watu ambao walihisi majukumu, uzito na ukubwa wa yale majukumu ambayo waliopewa. Hivyo kwenye kuyaendea yale majukumu yao, leo tunasoma Qur'ani imekusanywa mahala pamoja, sio? Jopo lile lingefeli, hii leo ingekuwepo? Lile jopo la Zaidi lingelifeli radhiallahu anhum, lingelifeli kwenye ile kazi ya kunukuu Qur'ani, lingefeli lile. Leo tungeisoma Qur'ani namna hii? Hapana. Lakini jukumu lile walilisimamia, waliona uzito wake, waliona, walihisi kwamba hili jukumu ni zito, ili jukumu ni kubwa. Kule kuhisi kule ugumu ndiko kuliko wapelekea wakafanikiwa katika kazi zao. Kwa hiyo sisi walezi tuliopewa tuhisini kwamba kazi ya kulea ni kazi kubwa, ni jukumu lililo kubwa, na bahati nzuri sana ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza kuhusiana na jukumu hili. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Waliopewa majukumu ya kulea kina Saidina Umar kulea umma, walikuwa usiku wanapita wanaangalia, akikuta kuna kisiki kimetokeza namna hii, anafanya kazi ya kuking'oa ili raia wake asije akajikwaa, alafu ikawa yeye ulezi wake umefeli. Walezi sisi tunatakiwa tuwe tuhisi majukumu ya namna hiyo. Awe mfuatiliaji. Mtanisamehe, tunakwenda spidi kubwa kutokana na muda wetu ulivyo. Awe mfuatiliaji. Kazi ya kulea wazee wangu ni lazima uwe mfuatiliaji. Usipokuwa mfuatiliaji, lazima ufeli kwenye kazi ya kulea. Al-Imamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi, yeye alipoeleza malezi akaeleza, akaifananisha ile kazi ya kulea na kazi ya mkulima. Alifananisha na kazi ya nani? Ya mkulima. Hivi jamani, ni mkulima gani ambaye atakwenda shamba, ataandaa shamba lake, ataweka mbegu zake, akishamaliza kuweka mbegu zake, kuatikiza mbegu zake, harudi tena mpaka siku ya kwenda kuvuna? Yupo mkulima wa namna hiyo? Yupo mkulima wa namna hiyo? Hakuna, eh? Mkulima anafanyaje? Yupo aliyepita kidogo kwenye kulima? Tupe kidogo shekhe.
Kwanza ukishapanda, hata kabla kilichopandwa hakijaota, lazima unapita kuhakikisha ulivyovipanda havijachambuliwa na wadudu.
Naam.
Vikishaota unapita tena kuhakikisha, je, kuna ambavyo havikuota, upandikize tena. Kazi ya kupalilia mpaka ifike kuhamia na kuvuna huko mwisho.
Tumesikia hii shule ni shule ya miezi miwili eh? Sasa huu unaofuatiliwa hivi ni mpunga. Huu unaofuatiliwa namna hii ni nini? Ni mpunga na mahindi, ambayo mwisho mpunga tujitule nini? Tujitule wali, na utakuja hapa saa 7 au saa 4. Tujitule wali. Lakini juhudi ndio hizi. Wengine wanahamia shambani kabisa. Kweli si kweli? Leo una roho ya mtoto, una mtoto, halafu hujui mtoto yule kaingia ndani saa ngapi, katoka ndani saa ngapi, kenda wapi, kenda kufanya nini, tena yuko na nani. Hata rafiki wa mtoto wako humjui eh? Kama ndio tuko shuleni boarding, wameamka saa 2 watoto wawili, sijui saa 4 wameamka, wameenda msalani. We mlezi umejifunika shuka, hujui watoto wawili hawa msalani wamekwenda kufanya nini msalani. Unaamini moja kwa moja wameenda kujisaidia tu, lakini wameenda kujisaidia vipi? Akili yako haikugongi wala hunyanyuki ukenda kule. Hawa tangu waliponyanyuka mpaka sasa kujisaidia, mbona robo saa ishapita, wanajisaidia nini? Mlezi hana muda wa kufuatilia vitu kama hivi. Huyu mlezi huyu lazima afeli eh? Lazima tutatengeneza watoto waliokuwa mashoga katika sura namna hii, kwa sababu hatuna nini? Ufuatiliaji. Mwangalie mzee Zakaria alayhi salatu wassalam. Mzee Zakaria alimlea Bi Maryam, ndiyo eh? Alimlea Bi Maryam, ni mwanawe wa kulea, sio? Sio babake mzazi huyu, sio babake mzazi, ni wa kulea. Lakini Qur'ani inatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, sio? Ikinaambia anna laki hadha, mahallu shahid. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila mzee Zakaria alipokuwa akiingia kule anakolala nani kule eh? Kule kwa Bi Maryam, kila alipokuwa akiingia, kila alipokuwa akiingia, maana yake alikuwa anaingia mara moja moja, ni desturi yake. Sisi tumejiwekea ni mwiko kuingia kwenye vyumba vya watoto wetu wa kike. Uongo uongo eh? Sijui tumetoa wapi desturi hii? Tumetoa wapi desturi hii? Matokeo yake watoto wa kike wanakuwa huru, wana simu za 300,000, wewe baba hujanunua na wala hujui kaitoa wapi, hujui. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha nini? Rizqa, anakuta riziki tofauti tofauti. Tena mufassiruna wanasema nyingine hata sio za msimu huo. Sasa hivi hapa tuna msimu wa dodo eh? Tunda gani halipo sasa hivi? Chungwa hakuna sasa hivi, nadiri sana. Basi mzee Zakaria akiingia sehemu ya nani? Bi Maryam, anakuta machungwa yamejazana. Kinachomuuma yeye, mimi si ndio ninayemlea huyu, au sivyo? Mimi si ndio ninaleta huduma kwa huyu bibi? Mbona ninakuta vitu ambavyo mimi sijavileta na sina taarifa nazo? Kama mlezi wa ukweli lazima ifanyeje? Akili ifanyeje? Akili lazima ifanyeje? Bahati mbaya sana upande huu hatuwalaumu eh? Tumekuja kuelekezana na kukumbushana eh? Yakitokea haya basi ripoti upande wa huku hazifiki. Akimkuta binti yake na simu, basi hapo atahifadhiwa mpaka ikija kijulikana, atatetewa. Na ndio maana yakitokea kutokea awa upande wa huku wanaadhibu kuanzia baba mpaka mama, na wana imani kubwa, wao wanajua kila kitu, lakini sio wote. Au mnasemaje? Au wote mko hivyo? Hapana. Yule alikuwa mzee Zakaria, alikuwa katika mfumo wa namna hiyo, kufuatilia. Alipoona hivi, mimi sijaleta na sina taarifa nazo, anna laki hadha, we Mariamu mwanangu, we anna laki hadha, hivi vinatoka wapi? Mbona unanishughulisha wewe eh? Anna laki hadha, vimetoka wapi hivi? Jawabu likawaje?
Qalat huwa min rabbi.
Huwa min indillah. Jawabu la uhakika kabisa. Je, walezi sisi tumefikia wakati mnayemlea ana kitu ambacho hicho hujampa wewe na hujui asili ya kitu hicho kakipata vipi, ukaanza kuhoji na kufuatilia kimefikaje ndani kwako, imefikaje kwa kijana wako, kimefikaje kwa binti yako, hata kwa mkeo, au sio?
Naam.
Eh? Anna laki hadha. Al-Imamu Sha'rawi alivyoifasiri aya hii akasema hili swali la mzee Zakaria kwenye familia zetu siku hizi limetoweka. Kwa kuwa limetoweka swali hili, ndiyo mmong'onyoko wa maadili ulipoanza na ukashamiri kwenye jamii. Kumbe swali tu anna laki hadha, lakini swali hili huwezi kuliuliza kama sio mfuatiliaji, kwa sababu utakuwa huoni mabadiliko. Ukishakuwa huoni mabadiliko unaulizaje? Lakini ikiwa unafuatilia utahisi mabadiliko. Mbona mwanangu alikuwa akisema anasema, lakini sauti yake iko chini. Kwa nini sasa hivi ana tabia ya kusema na sauti iko juu? Utajiuliza, kaipata wapi hii? Moja kwa moja nyumbani kwangu tuko hivi? Hapana, kaipata wapi? Kuna sehemu aliyoipata. Utaanza kufuatilia anacheza na nani, anashinda na nani, alafu utablock zile. Almaru ala dini khalilihi. Wewe baba ndiyo mtu wa kumfuatilia mwanao, mtoto wako, mwanafunzi wako, ukajua namna gani unaweza ukamsaidia. Umeme ushatukimbia. Sheikh, kuna generator mwalimu? Umeme ushakatika, kuna generator?
Hilo loka ni jenereta.
Linalowaka ni generator. Basi mafuta yamekatika na sisi hatuna muda wa kusubiri, au sio? Hatuendelee. Thibitisha na Qur'ani inatuambia hivyo. Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi nini liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Wale Qabil na Habil, sikumbuki, baada mmoja kumuua mwenzake, yule muuaji sasa anajiuliza nitafanyaje na huyu tayari ndo nishamuua, nitafanyaje? Namna ya kumstiri akili haipo. Mwenyezi Mungu akaleta wale kunguru, nao wakafanya vile. Yule mmoja akachimba shimo akambeba mwenzake akamfukia. Mwanadamu lile analiona, akajifunza kupitia tukio lile, na yeye akamsitiri mwenzake, akamsitiri ndugu yake. Sawa sawa, ndivyo hivyo eh? Liko hivyo eh? Tayib, huyu Bi Maryam, huyu twende na huyu Bi Maryam. Bi Maryam anapata ujauzito wa Mtume Isa. Sawa sawa, ndiyo eh? Anapata ujauzito wa Mtume Isa, anajifungua. Baada ya muda anamchukua mtoto, anarudi naye nyumbani kwao, kijijini kwao. Sawa eh? Jamii inamuona Bi Maryam akiwa na kajitoto, si ndio? Surat Maryam inasema hivyo. Shehe wale kule na wakosa wale kule na wakosa eh? Mbona sisikii anna laki hadha, si yule kule mzee Zakaria katika Ali Imran. Nataka hapa kwenye Maryam, ya ukhta Harun, ahsant, ngwatu mpe pipi Sheikh. Ya ukhta Harun, ngwatu mpe pipi Sheikh. Sheikh Faridi, mpe Sheikh pipi. Sheikh Rajab, mpe Sheikh pipi. Barakallahu fik. Hii nayo ni njia katika njia za malezi eh? Tutasoma huko mbele eh? Au mtu mzima alelewi kama mimi? Mtu mzima kama mimi alelewi? Naelewa eh? Kwa makonzi lazima uwe na taaluma. Mtu mzima unamleaje? Wale si wanatulea sisi wale? Sisi tunawalea wale? Mbona hapo hamsemi? Au wanatulea wao tu? Tunaleana eh? Kwa sisi tunawalea wale na wale wanatulea eh. Ya ukhta Harun, ewe dada yake Haruna we. Sikiliza hii statement, itakuonesha umuhimu wa hicho tunachokizungumza kwamba awe ni Awe ni mfano mwema. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Ewe dada yake Haruna, we ewe dada yake Haruna, sikiliza ibara ya ukhta Harun, ewe dada yake Haruna we, ma kana abuki mraa sawi, baba yako sisi tunamjua hapa kijijini, baba yako tunafanyaje? Tunamjua. Ma kana abuki mraa sawi, baba yako hakuwa mtu mwovu, baba yako hakuwa mtu mchafu. Lugha stara hiyo, eh? Hakuwa mtu mchafu, lakini wa makanat ummuki, na mama yako naye pia hakuwa kiruka njia. Baba yako alitulia na nani? Na mama yake, na mama yako pia alitulia na nani? Na babako mumewe. Kwa hiyo historia yenu tunakujueni wote, mmekuja watoto safi. Ajabu sasa, we Mariam unatuletea mtoto kwenye hii nchi yetu tukiwa sisi wenyewe hatujaalikwa hata hiyo ndoa yenyewe. Tunashangaa. Kwa nini washangae? Baba yuko safi, mama yuko safi, iweje mtoto alete mtoto nje ya ndoa? Umejifunza wapi tabia hii? Umekopi wapi? Maana yake ni kwamba matarajio yao ile jamii ni kwamba kwa kuwa baba yako ni mtu mwema, kwa kuwa mama yako ni mtu mwema, wewe umelelewa na walezi ambao ni mfano ulio mwema, tunatotarajia na wewe utakuwa nani? Al-inau bima fihi yandahu, kilichomo katika chombo ndicho kinachotoka. Chupa tulizo nazo zina maji safi, tukifungua tumwage, tutamwaga nini? Maji safi. Mbona wazazi hawa wawili ambao tunashuhudia kwamba ni wema, unaleta wewe, umepata wapi mfano wa kuiga ambao sio huu? Hii ni dalili ya kwamba kumbe watoto wanaathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na yule mlezi wao namna alivyo. Mlezi wewe ukiwa ni mfano mwema, utafanikiwa kulea watoto wako wawe wema. Wanasema wenyewe Waswahili, maji hufuata mkondo. Si naeleweka? Tayib, muda wetu haututoshi. Awe mvumilivu, awe mvumilivu. Hizi msiziandike hizi mtazipata. Mkiandika mimi nitawasubiri mmalize, na muda hautusubiri, tusubiriane, au sio? Awe mvumilivu. Mlezi anatakiwa awe nani jamani? Awe ni mwenye kuvumilia. Ukikosa mtu mkuu mvumilivu katika kazi ya kulea, huwezi kulea. Uvumilivu. Kwa nini uvumilivu? Kwa sababu mwanadamu unayemlea, Mtume kamuelezea ya kwamba, alimuelezeaje? Kullu ibni adam, walimu mbona mnaniacha peke yangu? Kullu ibni adama, tena kullu ibni adama, nyie malizeni neno hilo hilo, kullu ibni adama, kullu ibni adama ala wazni faal, inajulisha nini?
Mubalagha.
Mubalagha lilkathra, eh? Maana yake kila mwanadamu ni mwenye kukosea sana, yani ivute hiyo mpaka mwisho, ni mwenye kukosea. Kukosea sana sio kwenye moja, Kuna kukosea sana kwa maana ya kurudia rudia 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 rudia. Sisi wenyewe washahidi watoto tunaowalea shuleni, sisi wenyewe mashahidi watoto tunaowalea nyumbani. Unamueleza hili, unamkataza hili, baada dakika mbili nyingi analifanya lile lile. Uongo uongo? Kama sio mvumilivu huwezi ukafanyaje? Kama sio mvumilivu huwezi ukafanyaje? Ukalea, utachoka. Tulimuona kule nyuma Al-Imamu Al-Ghazali alivyomfananisha kazi ya kulea, kaifananisha na kazi ya nini?
Kulima.
Ya kulima. Ikiwa kushapanda, kushaweka mbolea, halafu ndio hujenda tena kufuatilia, hujenda tena, umechoka, eti kila ukifika unakuta majani mapya usiyoyahitaji yashaota, yamechipua, ufanye kazi ya kutoa.
Mara unaambiwa bana lete bana nini sijui mbolea, baada ya mbolea bana lete tena. Wengine si wanalima wanaagizia lete dawa, mbolea ushapeleka, unabadilishiwa jina ambapo peleke nini dawa. Uvumilivu kama huu unapeleka? Hupeleki, au sio? Ukishakuwa hupeleki, mwezi wa 6 unaenda kuvuna. Unakwenda kuvuna. Lazima mlezi awe mvumilivu. Lazima mlezi awe mvumilivu. Asipokuwa mvumilivu atakuwa na shida kubwa sana. Hebu muangalie yule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipokuja yule kijana, anamwambia yule kijana, anamwambia ya Rasulallah, idhin li bizina, niruhusu mie ya Rasulallah, niruhusu mimi ya Rasulallah niendelee kufanya jambo gani? Kuzini. Hebu chukua wewe, chukua mfano wewe ndio uko shuleni, anakuja kidume wa darasa la 6 au la 7, anakwambia teacher, teacher, mimi nimemuona pale msichana wa darasa la 7 jana, hebu fanyie mpango. Wewe unafanyaje mwalimu? Unatoa ushirikiano utoe?
Hapana.
Uanze na bakora?
Bakora lazima. Lazima bakora.
Lazima bakora eh? Lazima umtoe mbio eh?
Ofisini.
Ofisi ya nidhamu na musu eh? Moja kwa moja. Mtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana mkubwa, yule kijana anaomba ruhusa azini. Lakini kuzini kwenyewe alotoa kibali nani? Mbona msemi? Kibali chenyewe anataka apewe na nani? Ona paonaje hapo? Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mvumilivu, yule kijana alikuwa kwa mbali. Tena hakwenda hivi ofisini, kwenye umma kama hivi. Tia mkono, ya Rasulullah, idhan li bizina. Wale wenye watoto wao kula kaanza kuona ehe. Maana yake huyu mtume akitoa ruhusa tena kuzini nani? Atazini peke yake? Jamani, atazini peke yake? Lazima atazini na wake za watu, watoto za watu, hatari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mvumilivu na majambo na changamoto kama hizi. Alimuita, njoo, udnu minni. Masahaba katika akili zao unafikiri kulikuwa kunapita maswali gani? Wewe ungekuwepo shekhe, ungekuwepo kwenye kikao hicho, ungejiuliza nini kwenye kichwa chako?
Kuja kumtia makofi.
Bakora.
Una mtoto wa kike? Una shekhe, una mtoto wa kike? Ungekuwa kwenye kile kikao na wewe upo, ungejionaje?
Nilisikia vibaya sana.
Ungeweza, huyu jamaa ndo kashaona mwangu mie nini huyu? Anataka niharibie. Mtume sallama akamwambia njoo, sogea hapa. Alipofika akamweka chini. Tazama uvumilivu huyu. Hakumtoa mbio. Mbio, njoo kaa hapa. Akaanza kumuuliza, unaliridhia hili tendo la zinaa? Mimi niruhusu mtu mmoja, nimpe kibali mtu mmoja, kazi yake iwe ni kumzini mamako tu. Wewe unaridhika? Sasa ile ungeulizwa wewe ungesemaje? Mtoto akasema hapana, mimi hapana. Mamangu anafanya kazi ya kuzini watu, tena namjua yule pale. Ambia eh. Ambia hapana. Akamwambia basi acha kwa mama. Hakumwambia mkeo kwa sababu mtume anajua huyu hajafanyaje. Akamuuliza, unaliridhia kwa shangazi yako na mama yako mdogo? Nimpe bwana mmoja ruhusa, ye kazi yake iwe ni hiyo tu. Akijisikia tu anamuita mama yako, bwana mtume, ile kazi yetu alitupa mtume alituruhusu ya twende. Kila akijisikia akishashiba tu. Akamtajia mpaka kila akiulizwa yule kijana asema la. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivi, basi hakuna hata mtu mmoja ambaye anakubali na anaridhika mama yake afanyweje? Aziniwe. Shangazi yake afanyeje? Mama yake mdogo afanyeje? Dada yake afanyweje? Shemegi yake afanyeje? Hakuna. Sasa mimi ninapopata tabu na kisito, nataka nikuruhusu, lakini nikikuruhusu utakwenda kumzini nani ambaye si mama wa mtu, si dada wa mtu, si mtoto wa mtu? Utakosa hao, na watu hawapendi hivyo.
Kama ambavyo wewe hupendi na watu pia hawafanyeje? Hawapendi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, riwaya zinatuambia alimshikashika huku, wengine wanasema alimpiga piga kifuani hivi, mapigo yale ya kumkaribisha mtu, sio yale ya kumuumiza, ya kumpongeza. Alafu akasema Allahumma ighfir dhamba, e Mwenyezi Mungu we msamehe dhambi zake huyu kijana, watahhir qalba, na utaharishe moyo wake. Moyo wake ni mchafu, ndiyo maana anawaza tabia na mambo machafu. Wahassin farja, na itunze tupu yake isifanye mambo machafu machafu. Kijana anasema nimeingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ikiwa katika hii dunia hakuna jambo ninalolipenda kuliko zina. Mtizame alifikia kiasi gani huyo? Hakuna jambo ninalolipenda kuliko nini? Nambari moja ni nini? Lakini nimetoka kwenye kikao kile cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna jambo ambalo hilo ninalochukia sana kuliko zina. Uvumilivu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na namna anavyotoa maelekezo. Kashajua mtoto huyu ana shida gani, kwa hiyo mimi nimtibie vipi. Tunarudi kule, mlezi awe na taaluma ya malezi. Sifa nambari ngapi hiyo? Mlezi awe na taaluma ya malezi. Sifa nambari ngapi hiyo Waislamu? Asante. Barakallahu fik. Awe mfano, Awe mvumilivu, awe mpole. Mlezi awe kumbe inaonekana bwana. Ndio maana nikawa mzito kutoa pipi Sheikh. Awe tusimame kidogo, tusimame walimu. Walimu tusimame. Walimu tusimame. Mwalimu naomba nifichie yale makaratasi yangu. Nifichie kidogo. Yote yale yafiche. Ubao mweupe ishushe chini, nataka nitoe kazi hapa. Waislamu wameanza kulala. Mlezi akikosa uadilifu, basi mlezi huyo atakuwa na shida. Mlezi huyo atakuwa na shida. Sio mtoto huyo akija kuomba ruhusa atapewa. Akija mtoto mwingine ataambiwa wewe kila saa kwenda chooni tu. Watoto wale wanasoma. Na ndio maana angalia hata nyumbani. Nyumbani kama una watoto watatu, halafu kuna mmoja unaonesha kuzidi kumpenda wazi wazi, basi hata wale wengine wakitaka chips na kuku wanamtuma yule aje. Wanamtuma? Dalili gani? Wanajua kwamba huyu mwenzetu yeye kwa mama vipi huyu? Anapendwa sana. Ndio kitoto Kipemba, wakule wa Pemba tunasema kitotongwa. Kimwanangwa hicho. Yaani hicho kitakachotaka hicho kimepewa. Akitaka mwingine mtazoea maisha haya, maisha haya, mtakuzoea maisha haya. Mtakufa, mtakufa alafu mtakufa. Kaoda kuku, chips, mayai. Lakini huyu ni yule mwenye damu ya kunguni. Majibu yanakuwa ndo hayo. Lakini akioda yule ambaye ndio yupo hapo, ukipasuliwa anaonekana yeye. Sasa jamani huyo mtoto vipi? Kwani kuna nini mama yake? Anataka chips. Sasa hiyo shilingi 5,000 tu jamani. Mtoto mnamwacha analia masaa mawili afu nda kumtibia kwa 30,000. Si bora 5,000 akanunua chipsi? Basi mbona haya yanasemwa kwa huyu na yale yalisemwa, mbona kesi zao zinafanana lakini majibu tofauti? Kumbe kuna kitu ambacho kimefanywaje? Mkumbuke Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule baba yake nani yule Nu'man ibn Bashir alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanae huyu akiwa anampenda sana kuliko wengine, akaenda akamwambia, ya Rasulullah, nakushuhudisha kwamba mimi lile shamba langu la pale nimempa zawadi huyu mwanangu huyu. Mtume akamuuliza, na wengine nao kushawapa? Kaambia wengine sijawapa. Akamwambia basi mimi sishuhudii ujeuri, mimi sio mtu wa kushuhudia nini ujeuri. Alafu akamuuliza, hivi unataka wewe watoto wako wote wawe kwenye kukutendea wema wewe wawe sawa sawa, au unataka wengine wakutendee wema wengine wasikutendee wema? Wote ninataka wanitendee wema. Hivyo akama basi na wewe i'dilu baina auladikum, fanyeni uadilifu kati ya nini? Watoto wenu. Uadilifu ni moja katika sifa za mlezi aliye bora. Njia za malezi. Jamani, hii speed mimi nina wasiwasi nayo.
Lakini kwa kuwa niko na walimu napata faraja, ni kukumbushana njia bora za malezi, kulea kwa maelekezo na nasaha. Tuleeni kwa maelekezo na nini? Kulea kwa maelekezo na nini? Nasaha. Maelekezo na nasaha ni tofauti sana na shutuma na lawama. Na maelekezo na nasaha yanapotolewa, zinatolewa kwa upole, zinatolewa kwa maneno yaliyo laini, inatolewa kwa sauti iliyopoa. Maelekezo yanatolewa kwa sauti iliyopoa, lawama zinatolewa kwa sauti. Tuwalee watoto wetu sio kwa lawama, kwa maelekezo. Akifanya jambo mwanao unayemlea shuleni au nyumbani ambalo hilo silo, hebu vuta kwanza, hili nishamfundisha namna ya kulifanya au bado? Unaelewa? Umemkuta kakojoa wima, kosa si kosa? Umemkuta kampa mtu kwa mkono wa kushoto au kapokea kwa mkono wa kushoto, kosa si kosa? Kosa. We useme mijicho imebadilika kama bwana mlango. Ukiuliza nini, namrekebisha. Huko harekebishwi mtu namna hiyo. Kwanza jiulize, hili jambo nishamuelekeza? Uko nishamuelekeza. Muhammad njoo. Tumefundishana adabu za kukojoa? Tumefundishana baba. Nitajie. Atakutajia. Kukojoa wima kumbe haipo. Nimekuona pale unakojoa wima, imekuwaje? Hapo unahisi yule mtoto anakusikiliza akusikiliza? Anakusikiliza akusikiliza? Wewe Muhammad, wewe. Anakusikiliza anatetemeka huko. Anatetemeka. Unachotaka wewe ni kumrekebisha kwenye kosa lake, ni kumtisha. Sasa kama ni kumrekebisha ni kupitia nasaha na nini? Maelekezo. Nasaha tumesema zinakwendana na uchaguzi na uteuzi wa maneno yaliyo matamu. Nasaha. Nasaha zinakwendana na sauti yenye upole. Nasaha. Nasaha zinakwendana kuangalia na mazingira. Nasaha. Lazima tulee kwa maelekezo pamoja na nini? Na nasaha. Muangalie yule aliyekuja kukojoa kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumswalie Mtume. Aliyekuja kukojoa kwenye msikiti wa Mtume, masahaba wamejazana na yeye akatoa dudu lake. Masahaba kaona huyu jamaa anatufanya sifa huyu. Wakataka kufanyaje? Wakataka kumfanyaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyaje? Mtume mlezi alifanyaje? Mlezi da'uhu. Kumbe Mtume unaridhika wewe mtu akojoa msikitini, kama nasema na sisi tunao tuanze. Da'uhu, mwacheni akamilishe haja yake. Hebu tizama, kumbe engeruhusu au engewaachia wamvamie moja, ile najisi ingezidi kutapakaa katika msikiti. Kweli si kweli? Kwa kazi ya kusafisha pia ingekuwa kubwa sana. Moja. Lakini pili, huenda yule kiafya ingedhurika kwa kukata ule mkojo wake. Mtume kayaangalia, mwacheni. Bwana akakamilisha. Alipokamilisha, wale masahaba waliofutuka, mnajua kufutuka, waliohemkwa wakataka kumtandika yule kijana, ndiyo aliyowaambia Mtume sallam ndio aliyowaambia chukueni maji mfanyeje pale. Wachezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, chukueni maji mfanyeje, msafishe pale, alafu wewe kijana njoo. Kama kawaida yake, hakumwambia toka, akamwambia njoo, akamweka hapa. Malezi hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallama akadua kwamba huyu mimi sijawahi kumsomesha adabu qada'il haja, wala sijawahi kumsomesha adabu almasjidi. Kwa hiyo hakuwa kama yule atashfa'u fi haddin min hududillah Wale alishawasomesha, huyu bado. Anambia taala, njoo kaa hapa. E bwana rafiki yangu we, huu msikiti umejengwa ukiwa na malengo na kazi zake maalum. Kazi zake moja, hii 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 hii. Ile uliyofanya wewe pale haimo na haitakikani mwanangu. Umenisikia bwana mkubwa? Ambaye nimekusikia. Yeye bwana kanyanyuka pale anasema Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Mtume wa Mungu, we Mwenyezi Mungu, we nakuomba nirehemu mimi, nihurumie mimi na nani? Hao wengine hawa litakalowakuta na liwakute. Mtume akamwambia oh, dhayaqta alwasi. Bwana mdogo, umekifanya kifinyu jambo ambalo ni kubwa, sio hivyo. Hivi ni kwa nini yule mtoto alisema maneno yale Allahumma arhamni wa Muhammada? Kwa nini? Alikuwa ajui na kuombea nale, kilabu chake kimekwisha, kimeshia papo kwa mtume na yeye tu anajua msamiati wa wale, lakini akasema wala tarham maana, na ingekubalika ile mpaka sisi tusingeingia kwenye rehema, ujue sio wale wako msikitini tu. Ni kwa nini yule kijana alikuwa na mapenzi pale kwa mtume, lakini akaomba dua baya kwa wale wazee waliokuwepo? Muamala nini? Muamala, suul muamala, muamala mbovu, muamala ambao sio. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjua kwamba huyu sijamuelekeza, akatoa maelekezo na nasaha. Nasaha, maelekezo yanakwendana na nini? Na sauti pamoja na maneno yenyewe unachagua. Mchukue mzee Luqman, tumalizie hapa kwa hilo. Mzee Luqman anamwambia mwanawe ya bunayya. Hebu tizama vipi, sijasikia walimu tena Kiswahili chake eh?
Ewe kitoto changu.
Ewe kitoto changu we. Mwalimu atakela pipi nyingine. Allah Allah. Ewe kitoto changu. Wewe kushaye kumuita mwanao kitoto changu? Wewe kushaye kumuita mwanangu wewe kitoto changu we? Sema utamdekeza huyo. Si ndo mtoto wa kudekezwa? Au adekezwe mama yake tu? Eti jamani, adekezwe mama tu na mtoto adekezwe. Ya bunayya, kitoto changu. Hivi hili msamiati uliotumika huu unaonaje huu? Unamvuta yule mtoto, unamsogeza kule, unamvuta eh? Ukishaita msamiati uliotumika namna huu, unafikiri sauti yake itakuwaje? Ya bunayya, mbona iendani? Sauti itakuwaje eh? Sauti itakuwaje? Sauti itakuwa upole, tamko tamu, sauti, alafu sura itakuwa imekunjwa namna hii eh? Hebu nasaha zinavyotolewa katika mazingira na saikolojia ya namna hiyo, kwa nini mtoto asifuate maelekezo? Kwa nini mtoto asielewe darasani? Kwa nini mtoto asimpende mwalimu mwenye sura za namna hii? Kwa nini mtoto asimpende mlezi wa aina hii? Wallahi wa billahi, juzi ninahadithiwa nyumbani, bwana mmoja ana pesa kiasi chake, lakini yeye watoto wake wa kumzaa pale nyumbani wanaomba dua kila siku wasafiri zake Dubai, wao wapate amani nyumbani, na hela ipo, na hela so wewe una cha 2000, pesa ipo, lakini watoto ndani wamekosa nini? Hawana amani. Wanaomba mtoto wao baba yao ende China tu akachukue mizigo, wao kwa angalau za wiki mbili yuko China, wao wanafanyaje? Wana enjoy. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo maelekezo na nasaha na sharti za manasaha na maelekezo ndio hizi kwa uchache. Kulea kwa kuweka ada na kanuni. Kulea kwa kuweka ada, kulea kwa kuweka ada na kanuni.
Unaangalia Al Kheri Online TV.